Pazia rasmi la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zitaenda kufunguliwa mara baada ya michezo ya nusu fainali kuweza kupigwa na Azamfc pamoja na Young Africans wakafanikiwa kutinga hatua za fainali. Miguel Gamondi amefunguka na kuzungumza namna ambavyo anauendea huu mchezo. Amesema kwamba anapenda kucheza aina hii ya mechi kwa sababu wamecheza na Simba na sasa Azam ni kipimo sahihi kuelekea msimu mpya. Wamekuwa na mwendelezo mzuri kutokea wamecheza fainali Zanzibar. Wanapocheza na wapinzani wagumu, basi unaimarisha zaidi kikosi chako kiushindani, na ana matumaini kesho watacheza vizuri. Lakini pia kocha Miguel Gamondi amesema kuwa wametumia jitihada kubwa kwenye mchezo uliopita. Hana wasiwasi na kikosi chake, kwani ana kikosi kipana ambacho kinampa uhuru wa kupanga wachezaji tofauti, na anajua kesho kutakuwa na mchezo mgumu sana, lakini ana imani na vijana wake. Kocha Miguel Gamondi huyo. Lakini pia kocha Gamondi amesema kwamba mchezo huu watacheza mchezo wao kama ambavyo wamekuwa wakicheza mara kwa mara. Jambo la muhimu ni kuhakikisha hawafanyi makosa madogo madogo, hawapaswi kuruhusu bao kwenye mchezo huu. Jambo zuri ni kuwa timu yake inacheza zaidi kitimu. Kocha Miguel Gamondi amefunguka haya kuelekea mchezo wa hapo kesho. Ni fainali ya Ngao ya Jamii kuweza kufungua pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tufahamu kwamba Young Africans walikutana na Wekundu wa Msimbazi Simba hatua ya nusu fainali na Yanga wakashinda bao 1-0, bao la Maxi Mpia Nzengeli na kufanikiwa kwenda hatua inayofuata. Lakini kwa upande wa Azamfc walikutana na Coastal Union huko visiwani Zanzibar na wakafanikiwa kuondoka na ushindi mnono wa mabao 5-2 kunako huo mchezo. Hizo kuna aina ya fainali ambayo inasubiriwa kwenda kushuhudia huko kesho kutokana na fainali na nusu fainali ambavyo tumeweza kuzitazama. Tujuze kwa upande wako, unahisi tutaenda kushuhudia aina gani ya fainali, Young Africans dhidi ya Azamfc? Tuambie maoni yako kwa namna ambavyo umezitazama vikosi vya timu zote mbili kuelekea msimu unaokuja au baada ya pre-season zao ambazo zimeweza kufanyika, utatujuza. Lakini kubwa zaidi, asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, lakini wewe bado kama hujasubscribe fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.